Hapa shule ya upili ya Cheptulel Boys kwa ajili ya kupeana basi ya shule ya Anet Mixed Secondary School. Hii ni basi ya 9 katika constituency hii tangu nikuwe mjumbe wa area hii. Na kuna basi zingine mbili ambayo inakuja kwa hii mwaka ambayo tunaenda kumaliza June kwa pesa yake. Na nataka niseme ya kwamba tunataka kushukuru serikali kupitia kwa waziri wa usalama ambaye ametumwa na rais hapa kuleta amani katika sehemu hii. Hivi sasa ile mashule ambayo ilikuwa imefungwa saa hii sasa imefunguliwa. Shule ya Chesegon watoto wako ndani sasa kwa sababu tumepata amani. Hii Cheptulel Boys ilikuwa imekaa, sasa watoto wako hapa, na rais alisema kwamba hii shule iwe ya bure, chakula serikali itatoa na karo itakuwa 5,000 kwa mwaka hii shule na Cheptulel Girls. Na kwa ajili ya wananchi ambaye walihama kwa sababu ya ukosefu wa usalama, tunataka kushukuru serikali ikiongozwa na William Ruto, serikali ambayo tuko ndani, serikali yetu, kwa sababu wale ambao walihama sasa wamepewa mabati ili waweze kurejea hapa na kujenga maboma yao upya. So kupitia ofisi ya DCC na serikali yetu hii, sasa mabati iko pale na kuna kamati imeteuliwa. Yule ambaye yuko tayari kujenga nyumba yake anapewa mabati, anajenga, na watu warudi na warejee. Sasa wakati amani imetulia. Na
Kuna TTI ya eneo bunge ya Sigor iliwekwa hapa, na hii TTI haikuweza kuendelea sababu ya insecurity. Na kwa sasa mi naona kwamba it was last month nilikutana na Menda Institution ambaye ni Kitale Technical Institute, na bado iko pesa around 3 million ya kuja kuendelesha hii TTI project ambayo iko kwa border. Na kitu mimi naomba tu hii KDF isitoke hapa.
2017, sorry. Shule ilikuwa na wanafunzi 46 na ndio mara ya kwanza nimeingia pale. Tumeboresha masomo. Mwaka uliopita tulikuwa na mean score ya 7.01. Mwaka wa 2024 tulikuwa na mean score ya 8.2, so there was a drop, lakini matokeo ya shule yamevutia wanafunzi wengi ili kiasi kwamba tumekuwa na changamoto kwa madarasa hata kwa dorms. Lakini tunashukuru kwa ushirikiano kati ya viongozi, wazazi, hiyo shule itazidi kukua. Ni kilomita 14. Lakini sasa tumekuja kwa miguu, karibu wanafunzi wote 900 wameteremka huo mteremko, wamekwea huo mlima, na bado tukirudi tutakwea huo mlima ndio tufike. So kutoka hapa hadi shuleni ni kama kilomita 3. Lakini sasa sababu hakuna njia direct, imebidi tu tukizunguka itakuwa ni mwendo mrefu, karibu 20 na kitu. Nyinyi pia kuwepo leo, labda ulimwengu pale wana Kenya watajua kwamba kuna Anet. Ni shule ambayo kimasomo tunafanya vizuri, hata kimchezo tumeimarika. Mwaka huu tuko na timu ambayo wale wengine ambao wamekuwa wakisema wapo, Anet iko na inakuja.
Mwanafunzi wa shule ya upili ya Anet Secondary School. Leo ni siku kubwa kwetu kwa kuwa tumepata basi ambalo tumeletewa na MP wetu. Imekuwa siku ambayo tumeongoja kwa siku nyingi. Tunashukuru kwa basi licha ya kuwa basi halitaweza kufika shule kwa kuwa changamoto ya barabara. Barabara ni mbaya ambayo basi halitaweza kufika kule juu.
Tunataka tumpongeze mheshimiwa wetu Bwana Peter Lochakapong ambaye ametuonea huruma sana. Na tuna changamoto sana sababu barabara yetu si nzuri, hata gari si rahisi kufika mahali pale. Ndiposa hata tumepata hii zawadi yetu ya basi kwa sehemu ya chini sababu ya barabara, hali ya barabara ni mbaya. Kwa hivyo tungeomba tu pia waheshimiwa wetu wengine ambao ni watu ambao wanatusimamia watusaidie pia hali ya barabara, watutengenezee, ndiposa tupeleke zawadi yetu la basi kwenye shule letu litusaidie.
Kwa mara ya ama kwa haraka upesi.
The diocese. Mungu awabariki.
Karibu sana.
Kweli tumepata. Hii yote ni lenye mada shukrani kwa sisi kama mlingoti.
Nimearifiwa kwamba simu imepatikana, yule mama ambaye alikuwa anauliza simu na
Nakushukuru siku zote naomba.
Zaidi kwa kupata mjumbe. Makupeonya mwana kwa kelia ni kapea tena zaidi, mabasi umeleta Sigor mingi sana.
Washukuru kwa basi, kwa kweli itatuimarisha. Usafiri bora tutapata popote tuendapo.
Lobeyan, Lobeyan pale. Pale treasurer.
Keker kartasit lo, acham malomit.
Hata ye nite jabanyo karam.